Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa kikosi cha Yanga siku ya leo kimeweza kuendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika mzunguko wa sita, ambapo mchezo huo utaweza kupigwa siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2020 uwanja wa Uhuru muda wa saa 10, ambapo Yanga Sports Club ama timu ya wananchi itaweza kucheza na timu ya Polisi Tanzania ama Maafande hawa, na ifahamike mchezo huo utakuwa ni wa kukata na shoka. Lakini moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi wa soka nchini, especially mashabiki wa klabu ya Yanga, wanavisubiri ni kuona ni mfumo upi mwalimu Cedric Kaze atakuja nao, ambapo mpaka sasa hivi ifahamike kocha Cedric Kaze ameweza kuwafanyisha wachezaji wa Yanga mazoezi na kila mtu anayeenda mazoezi anavutiwa na mazoezi ambayo kocha huyu anayeonyesha. Na ifahamike kwamba kocha Cedric Kaze ameweza kukataza mechi za kirafiki, ambapo tulishuhudia Yanga walikuwa wakicheza mechi za kirafiki, lakini kwa sasa ameweza kuomba kwanza apewe muda aiangalie timu katika mashindano ya ligi kuu na sio mechi za kirafiki. Kwa hiyo tunaona wadau wengi wa soka nchini kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga wanasubiria ni kuona ni kitu gani ambacho klabu ya Yanga watakuja nacho katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kocha huyu mpya Cedric Kaze kutua katika nchi ya Tanzania akitokea kule Canada. Na tunamwona Mrundi huyu alikuwa kule Canada kwa sababu ndipo anapoishi kwa sasa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunaviona katika kikosi cha Wanajangwani ni wachezaji kuwa na morali, kuwa na mzuka, na tunaona wachezaji karibia wote wako fiti kucheza mchezo huo utakaopigwa siku ya kesho katika uwanja wa Uhuru pale. Na tunaona wachezaji wengine kama wakina Shaibu Ninja, wakina Makame, pia tunashuhudia mchezaji kama Mukoko Tonombe, basi ni moja kati ya wachezaji ambao wana hari kubwa sana ya kucheza mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na wameahidi kutoa burudani safi na kandanda safi kwa mashabiki. Na tumeshuhudia moja kati ya vitu ambavyo mwalimu Cedric Kaze aliweza kuvitaja na ameweza kuviona katika kikosi cha Yanga ni kutokana na mfumo ambao walikuwa wakiutumia hapo nyuma. Walikuwa wakicheza sana na viungo walikuwa hawawezi kuwapa mastreka wao mpira ili wafunge, na tumeshuhudia Yanga ni klabu ambayo kiukweli haijafungwa magoli mengi. Ndiye klabu ambayo haijafungwa magoli mengi mpaka sasa hivi, wameweza kuruhusu goli moja tu. Kwa hiyo tunaona ukuta wao ni mzuri, lakini tumeshuhudia Yanga wakipata ushindi mwembamba katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiacha ule mchezo wa Coastal ambapo walishinda goli 3. Sasa mwalimu Cedric Kaze anataka kubadilisha mpira wa Yanga uwe ni mpira wa kushinda na uwe mpira wa kuvutia, kwa sababu tunaona yeye ndiye aliyepokea kijiti cha mwalimu anayefahamika kwenye Zlatko Krmpotić aliyetimuliwa kutokana na wanayanga kutokucheza soka safi, japokuwa alikuwa anashinda, lakini mpira wa sasa hivi ni pasi na sio butubutu. Kwa hiyo mwalimu huyu mwenye sifa nyingi za kuifundisha Barcelona, kuifundisha Ujerumani, wadau wengi wa soka nchini, wachambuzi wa soka, vile vile mashabiki wa Yanga wanasubiria kuona ni mfumo gani atakuja nao, lakini wengi wakisema kwamba huenda akatumia mfumo wa 4-3-3 ambao utakuwa ndio silaha yake, kwa sababu anapenda kumiliki mpira katika eneo la katikati, na moja kati ya viungo ambao watatumika sana sana ni Fei Toto, Mukoko Tonombe na Haruna Niyonzima ama Fabregas. Na tunaona watu wengi watajiuja kwa wingi hiyo siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 kwa ajili ya kushuhudia timu ya Yanga ama mabingwa wa kihistoria wakicheza na Polisi Tanzania. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Yanga watashinda goli ngapi dhidi ya Polisi Tanzania ama watafungwa wao? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.